Sikia mwito, ya ayyuhalladhina amanu, zinduka. Allah ameanza kutuita, ni mwito alafu ameweka ni hubban wa hanan, ni mwito ambao kwamba umeambatana na maneno matamu. Mungu anakuita, patie bishara, ipe, jibashirie, Mungu anakuhitaji, Mungu anakutaka.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha
Ya ayyuhalladhina amanu, hii ni nidaa, Mungu anawaita wacha Mungu. Ndio Ibn Abbas katika tafsiri yake anasema ukisikia mwito ya ayyuhalladhina amanu, zinduka, kwa sababu baada ya hii mwito inakuwa ni mambo mawili, imma nahyun au amru, ima Allah anaamrisha au anakataza. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tubu enyi mlioamini, tubuni kwa Mungu, ungameni dhambi yenu, njooni mtubu kwangu. Taubatan, toba iliyo sawa.
nasuha
Ndugu zangu, sio toba ya leo unatubu kwa Allah, baada ya wiki moja unarudi kwa madhambi yako, baada tena ya mwezi unatubu, baada unarudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka utubu kwake toba iliyo sawa. Masharti ya toba ni tatu, ndugu zangu. Ya kwanza, tubu kwa Mungu, acha madhambi. Ya pili, juta yale madhambi uliyofanya, juta. Kwa nini nilifanya? Unapojuta katika usulubi ya Qur'ani, unapojuta unamuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabb, kuna wakati niliteleza lakini nimejutia. Seuze manabii wa Mungu wenye karama, wenye uwezo mkubwa mbele ya Allah, wenye daraja, walijuta. Yunus alayhi salam alijuta. Sikiza katika suratul Anbiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia habari ya Yunus kupitia kinywa tohara cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhannuni,
wadhannuni idh dhahaba mughadiba
Dhannuni ndio Yunus
fadhanna an lan naqdir alayhi
alipotoka kati ya watu wake akadhani sisi hatutamkweza, hatutamshika.
fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant
Yunus akamezwa na nyangumi pale pale mle katika giza tatu. Alirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alitumia neno fupi ambayo kwamba maneno haya ni kalimat, maneno mafupi, lakini wallahi unapomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamea madhambi yako yote. Alisema nini?
fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin.
Wallahi maneno mazito, la ilaha illa anta subhana, la ilaha, hakuna mola mwingine isipokuwa wewe Allah, subhana, umetakasika. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa wale wamedhulumu nafsi yao.
Allahu
Allah Subhanahu wa Ta'ala pale pale aliposikia maneno haya, ni ibara ndogo, ni sentensi ndogo, lakini yalimkweza Mungu pale pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema
Allahu akbar.
fastajabna lahu wa najainahu minal gham. Mungu anasema pale pale tukamjibu. Alipotamka, wallahi arshi ya Allah ilitikisika. Pale pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuma malaika wakamuokoa Yunus. Fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi. Mungu anasema tukamtoa katika dhiki. Alafu Allah mwisho anasema nini? Wakadhalika nunjil mu'minin. Hivyo hivyo tutawaokoa waumini, sio kwa tuliwaokoa manabii, sio manabii peke yao. Yeyote ambaye kwamba atakayetubu, man taba wa amana
Wa inni laghaffar liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada.
wa inni laghafar, mimi ni yule wa kuwasamehea watu. La ghafaru liman taba, yule ambaye kwamba anatubu na akaamini, ukarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaamini mambo ya ghaibu,
Wa amana wa amila salihan
kisha ukafanya matendo mazuri. Kwa sababu matendo mazuri, Mwenyezi Mungu unapotenda matendo mazuri, yale mabaya yako yote ya zamani yanabadilishwa, yanakuwa mazuri.
thumma ihtada.
Kisha akaongoka, akaonekana na jamii ni mtu kweli alikuwa mbaya, akabadilika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehea. Wallahi usiangalie wingi wa dhambi yako. Umemkosea Allah yote, Tubu kwa Allah, rudi kwa Allah, Allah anakuhitaji, wewe ni mja wake. Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehea. Mlango wa Mwenyezi Mungu, babu Allahi maftuh.
Wallahu yuridu an yatuba alaykum.
Wallahi Allah anahitaji, anataka atusamehe sisi. Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu yuridu an yatuba alaykum. Allah anahitaji sisi turudi tuungame dhambi zetu, tutubu.
Wayuridu alladhina yattabi'una shahawat,
Na anawahitaji wale ambao kwamba wanafuata shahwa za nafsi zao. Nafsi imekutuma pahali wewe umefuata. Nafsi inakwambia zini, unazini. Pia hao Allah subhanahu wa ta'ala
an tamilu mailan adhima.
Kwa hiyo ujumbe ni Allah anakuhitaji. Je, uko tayari kuitikia mwito?